Siku ya Jumamosi mwezi huu, shirika lisilo la kiserikali Red Cross, Tubonge CBO pamoja na wafanyikazi wa Kazi Mtaani kaunti ya Mombasa walishirikiana na kutekeleza zoezi la kusafisha mazingira katika wadi ya Bofu mjini Mombasa. Aliyejumuika nao ni kiongozi wa wodi hiyo Bwana Manwari. Bwana Manwari aliwasihi wadumishe nidhamu kwa hali ya juu na kuipa kipaumbele na kuwaheshimu viongozi wao.
Kwa hivyo mimi cha msingi tu nawaambia nyinyi ambao mko kazi, lindeni kazi. Nyinyi ambao mko kazi, lindeni kazi, fanyeni kazi, na uwezekano wa hii kazi kuwasaidia maishani iko juu sana, kwa sababu sisi kama ma MCAs wenu twasukuma kule, ndio kaona namba kubwa ya Bofu imerudi, kwa sababu mimi hata nilivyoambiwa mbadilishe watu sikutaka stori nyingi, niliwaambia wale wapeni kazi, msiniambie nibadilishe. Mimi niliwaletea list, maana katika watu wote Mombasa mimi nilipeleka listi kubwa sana. Sasa nikawaambia kama mtabadilisha au ndio hapa, badilisheni hao. Sina nafasi ya kuandika mtu mwingine jina na kuleta. So ile ambayo iko mbele yetu, kitu cha kwanza mimi nitawaambia vijana wenzangu, kwanza nidhamu, discipline ni muhimu zaidi kwetu sote. Leo ukimwona Manwari yangu wa MCA anka hapa, usione nini, kwa sababu ya nidhamu. Kitu cha pili, penda kazi yako. Ukipenda kazi yako, kazi itakupenda na uitunze. Huyu Ziko hata kama mnamzoea ama huyu Victor mnamzoea, wazoeeni mkiwa mko mtoa hizo reflector, mko kwenye shughuli zenu nyingine, lakini mkiwa kwa kazi kama hivi, wapeni ile heshima yao, kwa sababu ripoti zao ndio sisi twazisikiza. Sitaki nikae pale bunge niambiwe masupervisor wa Kazi Mtaani kila ward wanaleta ripoti zao, walete ripoti kwa watu wabofu, sisi wametudharau, wanasema hivi, wakisema hivi. Even though mimi wasikubali kusikia watu wangu wakibwagiwa lawama. Wakibwaga lawama mtu mimi na uzima, lakini sitaki nzime lawama liwe la ukweli. Nataka kiwa walaumiwa lile lawama at least liwe jepesi. Usilaumiwe kuwa unamdharau, mfanya hivi, unrusha shepe, unampiga, unaambia ufanye kazi, wasema mimi sifanyi, sikuletwa na wewe hapa. Unajua hiyo midomo hiyo iko. Oh, usinipeleke mbio, mimi sikupelekwa na wewe, mimi naletwa na fulani. Jamani, hizo kauli za kiburi ziondoeni. Hizo kauli hizo hazitakusaidia. Hizo kauli za kiburi hizo ondoa.
Vilevile aliwasihi wawe na upendo na umoja baina yao.
Kitu chengine pia nawaambia nyinyi kwa nyinyi pendaneni. Msitiliane fitina. Kwa sababu hizi fitina fitina pia mimi nazungumza kitu ambacho kipo. Hizi fitina fitina hazipendezi. Na hizi fitina zitawachongia nyinyi, ile namba ilikuwa ichukuliwa hapa itapungua. Kwa hivyo kwanza pendaneni. Kiasi cha kuwa hata kesho ikiwa inawekwa kwenye meza tuchague mtu, tunashindwa tumchague nani? Maana nyote mwapendana, kazi mwefanya sawa, hamuna dharau, hamuna kiburi. Ukiambiwa fanya kile kifanye. Kama kitu hakiwezekani usishindane naye, mvute kando tu mzungumze. Unajua ile kurusha mdomo mbele ya watu haipendezi. Mvute kando, lakini mzigo aniambia nzoe yale mavi na mimi sina hivi sina hivi, wewe waonaje wewe mwenyewe? Si binadamu pia hao? Si wanajua kama kuna shida. Kwa hivyo lazima suluhisho lenu lolote, tafuteni, mvute mtu kando, suluhisheni mkiwa kando, msiwaonyeshe kiburi, kwa sababu sisi tuko, lakini sisi tuwapewa ripoti zote zenu kama Kazi Mtaani, kila siku tuwapewa ripoti mpya mpya. Kwa hivyo mimi tu nawaambia, japokuwa mwambao kweli mko vizuri, mnapiga kazi, mimi nafurahi sana tena. Naambia watu wa Bofu kazi yao wanaipiga kweli kweli na wana masiara na muonekana.
Asante, asante, asante.
Kwa hivyo kazi pigeni vizuri, hivyo hivyo mupige vizuri hiyo kazi.
Nikiripotia runinga ya Vihiga Plus, Gloria Asalu, kaunti ya Mombasa.